Halo, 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 halo. Mimi kwa majina ni Simon Ojwang pale YouTube channel. But this is my free advice kwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Kuweni very, very, very careful kwa zile vitu ambayo munasema, kwa zile vitu ambayo munafanya. Kwa sababu gani? Mnaweza fikiria mnafanya vitu vizuri to please someone, but ujue hizo vitu zina hurt someone somewhere. Especially msijaribu kuenda kinyume ya government. Government, mikono ya serikali ni ndefu. Kwa nini nasema hivi? Tukiangalia vizuri, even though Eric Omondi is not a politician, Eric Omondi is not a politician. Eric Omondi is a comedian. But kulingana na my thinking capacity na venye naona vitu, Eric Omondi, there are some people using him for free. That's the advice, that's the reality. There's some people using Eric Omondi to disturb Kenya, to disturb government and to go against government. Government ni kitu ambayo huwezi cheza nayo, huwezi kuongea hovyo hovyo, huwezi fanya ile kitu unataka. Even though askari wetu wanatumiwa vibaya kunyanyasa watu, ni na hao ndio wako na shida hata kuliko wananchi. Even though hao pia ni wananchi, but wako na shida hata kuliko mtu wa kawaida. Sasa this is my advice also to police. Msishike watu hovyo hovyo kwa sababu mnatumikwa. Mnatumikwa vibaya. Unajua askari wamelaniwa. This is something for free. So those are following Raila, you people need to be very, very, very careful na yale maneno inatoka kwa mdomo yenu. Mtashikwa na mtafichwa, hamutaonekana. Mtasikia ni oh, kesho yake mtu amefound dead, kesho yake mtu amepatikana amekufa. Na wakati umekufa, umekufa peke yako na utamiza tu watu wa familia yako. Wale walikuwa na kutetea hautawaona hata karibu na yako, hata karibu kwa, hata kwa matanga yako, maybe wengine hawatakuja. Sasa utakufa peke yako, utaficha peke yako, utashikwa peke yako. Let's take for example, wakati Eric Omondi alichukua watu 50 na 100 na ameenda nayo pale outside parliament, watu wachache sana walishikwa, wengi sana walikimbia. Je, wale wengi wenye walikuwa wengi, mbona hawakushikwa wote? Walikuwa tu wachache tu. Juzi, it is yesterday when Eric Omondi wanted to donate unga, yeye peke yake alishikwa, lakini wale wengine hawakushikwa. Sasa wa vijana wadogo, young youth, usitumike na wao wanasiasa, ongea kwa zile vitu ambazo umwezi, hata mkipelekwa court hamtaweza kusema. Not only you, not only you ndio unaona watu wako na njaa, hata hao government wanaona watu wako na njaa, but the thing is, don't do something to hurt them. Wamejua wataweka the life of living, the high cost of living itarudi chini. So I'm just urging you people to be patient, don't do something which is going to be against government. Kwa manake wewe ukianza kugawanya unga sio vibaya, ni vizuri, unasaidia watu. Je, unatumia hiyo kitu kwa njia gani? Are you doing it for granted? Mm? Or are you doing it to please someone? So kama unafanya kitu, angalia kwanza hii kitu nafanya itanipeleka wapi na ni nini watanifanyia wakanishika. Sasa hii Eric Omondi is not there, we don't know where is he because of kiherehere yake. Usijifanye uko na pesa sana kuliko wengine, you know, ni vizuri kutumia kwa wengine pia, lakini usijifanye sana kiherehere, ni wewe ndio unaweza.
Umejua hapa Kenya kama unakuwa mrefu sana, ukikaa mrefu sana, wataanza kuangalia huyu jamaa atatusumbua hapa mbele mbeleni. Let's come to this guy called Omosh One Hour. Huyu jamaa anajiita Omosh sijui One Hour. Sasa hii ndiye naongea sana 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 sana. Unfortunately, nimesikia ameshikwa. I don't have evidence, but nimesikia tu ameshikwa. Sasa vitu kama hizo ndio nataka tu avoid. Manake we wale unakuanga nayo pale bungeni hawajashikwa, wale ukisema kitu wanacheka tu, lakini unajua siku ya mwisho nini itakuwa. Sasa we sahii umeshikwa peke yako, wale wengine hawako. Ndio maana naona mimi hao wafuasi wa baba wasikuwe wanatumiwa na watu wengine kudistract government or kuenda kinyume ya government. Otherwise, thank you.